Askari watuhurumie sisi kama watu wa bodaboda. Si eti tuko na pesa, ile pesa tunapata ni kidogo sana ambayo inafaa tusaidie sisi na familia yetu.
Guys, kama kawaida vile mnavyotuona hapa, this is the Six Classics TV, na leo tuko maeneo na Nairobi, mahali panaitwa Gateway, na tumekutana na bodaboda mmoja hapa, na amesema anapitia changamoto sana za maisha kulingana na hii kazi yake anayofanya hapa. Sisi ni kina nani? Bila kupoteza wakati, ningependa niende moja kwa moja kwake, na pia ninawaomba usaidizi mmoja. Unaweza ingia pale katika YouTube channel zetu ya The Six Classics TV kwa kubonyeza kidude cha subscribe, itakuwa vizuri sana. Okay, my brother, habari yako? Unaitwa nani?
Kwa majina anajulikana kama Benson.
Benson. Umefanya bodaboda muda gani?
Hii kazi yangu ya bodaboda nimeifanya karibu miaka 7 sasa.
Miaka 7. Umefanikiwa?
Bado kabisa hata kidogo, sioni kama kuna matumaini.
Shida ni nini ama changamoto ni gani?
Okay, ile shida naweza sema kama saa hii, shida ya kwanza mafuta yenyewe iko juu.
Yeah. Mafuta.
Alafu unapata ile pesa unakutana unapata kidogo.
Yeah.
Maskari nao wanatusumbua zaidi. Ukipita kona hivi ukutana na askari, hata kuambia makosa yako ni gani. Ni kutoa ufunguo na kwanza kupageni pikipiki yako akikuuliza kuna pesa ngapi. Makosa yenyewe haujui, lakini unaanza kununua tena ile pikipiki huko. Kitambo jioni ifike, ukienda kwa nyumba unakuta kama uko na shilingi 200. Hii 200 tena unairudisha kwa mafuta. Si unaona sasa hakuna pesa utakuwa umeweka kando yenye itafanya uendelee. Sasa hii kazi yetu ya bodaboda imekuwa ni kama kuuza bangi katika nchi yetu ya Kenya.
Okay. Vile unavyosema kwamba hiyo ndo kama ndo changamoto yenye unapitia.
Kubwa sana, kubwa sana.
Mapolisi barabarani kuchukua hela ama ni mafuta kupanda bei?
Yote mafuta kupanda bei, alafu na polisi kutuhangaisha kwa barabara.
Okay, saa hizi vile unavyoongea hapa, ungependa rais wako akusaidie kwa njia gani ili pia maisha yako yanufaike kama wale watu wengine, ili usikuwe na mnyanyasiko kwa kila mara?
Okay, ile kitu mimi naweza omba kwa ule mtu mwenye atakuwa na ile msukumo wa kusaidia. Kitu ya kwanza, pikipiki kama hii nimeandikwa. Mimi ikifikia jioni utapata niko na shilingi 600. Mwenyewe atataka shilingi 500. Si unaona kama saa hii yenye napelekea pipi sina. Naenda mikono tupu.
Hapo hapo kwa bibi. Umeoa?
Niko na pipi lakini ninaona akitoroka hivi karibuni juu hakuna pesa.
Hakuna pesa. Na leo nikitazama polepole ama nikiangalia naona leo ni siku ya mahusiano. Umepangaje ama ni kitu gani umempangia mwanamke wako? Maana umesema una bibi, cha kumfurahisha pia ajue kwamba yeye pia anapendwa, kuna mtu wake anajituma, lakini kuna mapendo pia yako, ila hali tu mambo hayajakuwa sawa.
Ndugu yangu, kuambia bila kukudanganya, saa hii hakuna kitu nimepanga.